Good morning, everybody. This is the city of Fort Worth, Texas, United States. I happen to be here this morning, and I just thought about driving around to show people around, them that have never been to Texas, to see what Fort Worth, Texas have to offer. It's a real beautiful city, and I'm going to be driving around, and for sure you're going to like it. Come with me. This is how the city looks like. Like that, I'm going to take 360 turn that way you see.
Karibu sana msikilizaji na ambaye anatuangalia kutoka mahali popote ulipo. Mimi naitwa Moses Muraya na leo hii tuko na rafiki yetu tunamuita Nicholas Kiraki.
Kiraki.
Kiraki, eh?
Ehe.
Na ni mkazi wa Amerika na in fact may I tell you that yeye ni US citizen already as we speak. But leo hii ako hapa Kenya na kuna maswali nataka nimuulize hapa. Je, yeye amezaliwa upande mgani?
Asante sana kwa hata mwaliko wenu katika studio zenu. Ninashukuru. Kuzaliwa, nimezaliwa katika Nyandarua County na vile vile nikasomea huko. I went to Kalandi Primary School for my primary education from class 1 to class 8. Then after KCPE, how we used to call it back then, I got admitted to a secondary school called Weru, a day school kabisa.
Hiyo ni primary. So iko Nyandarua.
Iko Nyandarua, hiyo Karadi.
Yes.
Alafu nikamove sasa nikaenda secondary school inaitwa Weru Secondary School.
Weru Secondary School bado iko Nyandarua.
Iko tu hapo Kasuku. Still in Nyandarua County.
Kasuku.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah, that's very interesting.
Nikaenda hapo kwa one year. Then after Form 1, I relocated. I moved to a different school located in Maralal. Its name is Kirisia Secondary School, about like 1.5 kilometers from the main town, Maralal town, that is. Yeah.
So now ningetaka nikuulize sana. Ulimake aje kwenda US?
US, that is a long story.
Na nataka nijue tu tunaitanga US ama USA?
Yeah. Ni the same thing. US, USA is still the same thing. It's all dependent na ile which is easier for you.
Oh.
Ni inamaanisha kitu moja.
Inamaanisha kitu moja, okay?
Sasa hii ndio ilifanyika ndio ni move, ni relocate to America. So nilikuwa mfanyabiashara, nikirudi hapo nyuma kidogo. Nilikuwa a school uniform supplier and also did allowed Nyandarua County. Town inaitwa Kasuku. Nilikuwa na duka muhimu moja ilikuwa mashuhuri siku hiyo, ilikuwa inaitwa Genesis.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka kutoka 2000, yeah, 2000 mwishoni, ama tuseme ilishika sana 2001 kwenda mpaka 2010, something like that.
2000 huko.
Hapo nilikuwa nafanya nauza school uniforms katika hiyo area until I relocated to the United States. Yeah. Na kumove kwangu ni vile tulicheza hii kitu inaitwa Green Card Lottery.
Ah.
Hiyo tukacheza, it's real
Aya, you mean this is real? Hii mambo ya green? Hii yenye mtu anajaza?
kabisa, ni real, it's real.
Ah. Wait.
Tukajaza,
That's very interesting, eh?
mimi siko na shughuli. My brother who used to be, he is still in the United States. Alinipa hiyo force, akania, "Hey, like you need to do this, you need to do this." Actually, I went the very last day ya kuapply. It was cut time. Hiyo my brother anaitwa Jeff, anaishi Fort Worth, Texas. Akanipigia simu akaniambia, "Hey, Nick, umejaza hii kitu?" Nauliza, "Kitu gani bwana?" "Green card." Nikamwambia, "Hey, mi nilikuwa na budget na kama vile nimesema nilikuwa na school uniform, I was a school uniform dealer. Saa pesa zenye nilikuwa nazo zilikuwa zimetoshea tu kununua material, supplies za kuuza juu ilikuwa wakati wa wanafunzi kurudi shule." Lakini my brother akanipa force, akakaa kwa simu tu, like, "Enda Nyahururu, uapply." He was so persistent. He did not went off the phone mpaka wakati nilifika pahali inaitwa Hekima Bookshop iko Nyahururu, sijui kama siku hizi iko. Nikaenda nika apply, akaniachilia.
Lakini hiyo maneno nikawacha, nikaachana nayo. Hata nikawa sikuwa nimefurahi sana juu I spend haikuwa kwa kichwa na amenifanya ni spend pesa ingine sikuwa nimeplan.
Haikuwa hata iko kwa kichwa.
Nikaspend and one entry juu tulikuwa na apply, we are bid two entries, moja yangu na moja ya bibi yangu. Ndio sasa ya bibi yangu awe a principal applicant na pia yangu niwe principal applicant, ni like I accommodate all the family under my applicant na yake vile vile. Ndio sasa tuwe na
So umetaja your wife, that means saizi uko married.
Yeah, I'm married definitely.
So single ladies, pole sana, not unless anataka bibi watatu. Ni wa pili.
Mtabarikiwa pia.
Yes.
Sasa tulikuwa tunataka kufanya opportunities siwe mingi sasa. Kompyuta ikimiss yangu itapata nyingine, itapata maybe ya bibi yangu.
Yes.
Na hivyo ndio ilikuwa ya bibi yangu.
Ni ya nani ilichukuliwa?
Inaonekana mimi mwenyewe akataka ni mimi niliomba maombi ilijibiwa pande yake.
So, Nicholas, nilikuwa nataka nikuulize mambo ya hiyo ni lottery mnaitangaje?
Yeah, green card lottery. Yeah.
Ni real.
Ni leo kabisa 100%. Si mimi nimeitumia kwenda
So you mean wewe ulienda ukajaza vile wengine wanajaza sasa hivi?
kabisa, kama Wakenya wengine vile mnajazaga ndio tu.
Because me, I never believed that is true.
It's true. Watu wanasema, "Oh, it's true."
So sasa vile mulifanya nini? Ni nani alianzia zaidi? Ni nani wewe ulijaza na bibi akajaza?
Mimi nilijaza na bibi yangu akajaza. Ala, kama vile nilisema, moja nikajaza yangu nikiwa principal applicant. Principal applicant ni kumaanisha nimechukua familia yote under my umbrella. Like nimeapply lakini nime include my wife and my kid by then. Na pia yeye akafanya hivyo, akafanya application na akaniweka under like dependent kwa application yake. Alafu yangu basi haikuenda through, yake ikafanikiwa ikaenda through. By so doing, sisi sote basi tukabahatika.
So you mean yako haikuenda through lakini yake ilienda through.
Yake ilienda through, yeah.
So kwa hivyo ni vizuri sana bibi ajaze na mzee ajaze.
Yeah. Nasa I will highly recommend.
Na ulikuwa na watoto at that moment?
Yeah. I had my firstborn son.
Okay.
Yeah, alizaliwa hapa na yeye tukamuinclude katika application.
Wow. So after that ulijuaje umechaguliwa?
Yeah. Sasa by then sikuwa na simu ya haja ningeenda kubrowse internet ama nini. So one time nikikakaa, my younger brother akakuja nyumbani kunitembelea. Tukikaa hivyo tukauliza, "Mnakumbuka ile kitu mliangalia?" So nobody had checked whether our application went through or not. So my brother, we had to go check the form they give you after you apply. They give you a certain number that you use to check whether you got selected or not. We give those the numbers to my younger brother. He checked. Mine didn't go through. He checked mine first, I can remember. Then he checked my wife's. Then my wife, luckily enough, was selected. Then the journey started.
Wa.
Yeah.
So vile mlijua mko selected, hatua ya kwanza mlichukua ilikuwa gani?
Yeah.
Which was the first step that you maybe started with? Was it to go to the embassy or what?
Hapana, step ya kwanza wakati ule walikuwa natuma like mails, mailing, letters, to the selected people. So the first step, I went to the post office. Nikienda post office nikakuta pale barua ilitumwa na Kentucky Consular Services imekaa hapo karibu miezi 5 haijapatikana. Unajua Wakenya wengi kama huna shughuli huendi kuangalia post office, unaenda kuangalia nini?
Yes.
Hakuna kitu, most of the time there is nothing good coming from the post office, so you never check. So nikaenda kuangalia barua ikapatikana, kupatikana hivyo. So but they didn't allow me to pick the letters. They say, "Hey, this is not your name. The owner, the original name, the owner, real name owner gonna come, collect the mail."
Yeah. That now is your wife now.
Yeah.
Yes.
So I had to go back home, pick up my wife. We went, we pick up the letter. Then, "Congratulations, you've been selected."
That's it.
That's very interesting, right?
Yeah.
So, right, let's continue on other sections and see the okay.
Yeah.
Then after the wife was selected.
Yeah.
Okay, is there any other steps that you're supposed to maybe to undergo through so that you can now depart from Kenya to United States? What was the requirements that maybe were needed to go there?
Absolutely. The other step, just to be selected is just the beginning, the first step to a long journey ahead.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So after that, they can consult you for now the real details, like what you are like occupation, like the background, the name of the parents, stuff like that.
Mm.
And also for the address of the people you know from the US, people who could probably like host you when you relocate to the US. Because kama hapo ninaweza ongea niseme watu wengi wana the belief like once you're selected you automatically being given a nyumba na gari.
Mm.
Hiyo ni uongo mtupu.
Mm.
You look for all that for yourself.
So you're only given a possibility to go there, but there is no house allowance, there is no electrical bills catered for.
Yeah. No. Nothing, absolutely nothing. That was me. I believe like any other people down here. Wanasema ati ukichaguliwa unapewa nyumba, unapewa gari. That was me. I believed like because my port of entry was Chicago. I thought immediately after landing to a air or airport nitakuta mtu hapo nje anauliza, "Hey, unapenda gari gani? Unapenda gari gani?" It wasn't like that. It wasn't like that.
Okay.
Mi nafika pale 4 months down the line, I didn't own no car.
Uh-huh.